Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
No, you still single. You just enjoy. Wow, you look so adorable. Oh!
Yes, kama unafuatilia udaku mitandaoni utaikumbuka hiyo video ilitrendi sana siku kadhaa zilizopita ya Abby akiwa na Mwijaku, nguo ilimvuka kwa bahati mbaya, lakini pia Mwijaku akataka kumchungulia fulani hivi na ikazua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana Abby kupitia kipindi cha kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, hapo aliweza kupata wasaa wa kuifungukia hiyo ishu, na kwa maelezo ambayo aliyatoa yamegeuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameweza kufunguka na kueleza kwamba kitendo alichokifanya Mwijaku kwa hiyo video kilimkera sana, na hivyo amechukua hatua kisheria na sasa kesi ipo mahakamani. Sasa Mwijaku ajiandae maybe kulipa fidia ama adhabu yoyote ile ambayo atapatiwa. Sasa Abby kwenye interview ambayo ameifanya ameeleza kwa mapana na marefu kwamba wakati ameshuka tu Mwijaku alienda kuwapokea hapo na hakuwa comfortable kabisa, lakini pia upepo ulivyokuja, nguo ikaruka. Mwijaku alikuwa akirekodiwa na watu wake wa karibu ambao walikuwa naye hapo, lakini pia aliichukua ile video na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wakaanza kuizungumzia. Of course baada ya wao kuiona, yeye anasema aliamka asubuhi akakuta kila mtu anaizungumzia, na hivyo wakampigia simu Mwijaku na kumtaka aifute, lakini pia by the time anaifuta Mwijaku tayari ilikuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu alikuwa anaizungumzia. So kile kitu kilimkera sana kwa sababu damage tayari ilifanyika, na hivyo the only solution ambayo waliona waifanye ni kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku na kwamba sheria itafata mkondo wake. Sasa hii kitu imekuwa gumzo sana na watu wanahoji kosa ni la nani? Je, ni la Mwijaku kutaka kuitumia video hiyo ambayo imemdhalilisha kidogo Abby, ama tatizo ni la Abby mwenyewe kuvaa nguo isokuwa na maadili, ama nini tatizo hasa? Of course, yapi maoni yako mpenzi mtazamaji kwenye hili? Tafadhali funguka hapo chini kwenye comment section. Ni kuahidi tu nitapita hapo kusikia maoni yako, lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika. Sina la ziada, kwa heri.